Naam, kwa sasa ukiangalia katika kaunti ya Machakos utabaini kwamba mbali na matokeo ya urais ni matokeo ya kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge pekee ambayo yameweza kutangazwa na ni kutoka maeneo bunge mane, ambapo katika eneo bunge la Machakos mjini mbunge wa sasa ambaye ni Victor Munyaka ambaye alikuwa anajaribu kutetea kiti chake kwa tiketi ya UDA ameweza kushindwa na mgombeaji wa chama cha Maendeleo Chapchap ambaye ni Caleb Mule. Caleb Mule aliweza kushinda kiti hicho kwa kupata kura 47,596 huku Munyaka akiwa wa pili na kura 20,000. Na pia katika eneo bunge la Mwala, mbunge wa Mwala wa sasa ameweza kutetea na kuhifadhi kiti chake ambaye ni Vincent Musyoka ambaye ameweza kushinda kiti hicho kwa mara ya pili kwa kupata kura 35,578. Wa pili alikuwa Backlane Mutinda ambaye aliweza kupata kura 17,165. Na ukiangalia eneo bunge jingine, haswa eneo bunge la Kangundo, pia pale mbunge wa sasa wa Kangundo ambaye ni Fabian Chule aliweza kutetea na kuhifadhi kiti chake kwa kushinda kwa kupata kura 25,520, na wa pili alikuwa ni yule mgombeaji wa Wiper ambaye aliweza kuwa wa pili kwa kupata kura 10,455. Na katika eneo bunge la Kathiani, mbunge wa sasa wa Kathiani ambaye ni Robert Mbui aliweza kuhifadhi kiti chake kwa kupata kura 30,635, huku yule wa chama cha UDA akaweza kuwa wa pili kwa kupata kura 6,524. Kwa hivyo kwa sasa tu ni hao maeneo bunge mane ambayo matokeo yake yameweza kutolewa hapa katika kaunti ya Machakos. Na mchana kutwa kile kituo kikuu cha kujumuisha kura zote ambazo zimepigwa katika kaunti ya Machakos hakuja kuwa na shughuli zozote pale, manake shughuli ya kuweza kujumuisha zile kura zilizopigwa katika maeneo bunge zimekuwa zikichukua muda mrefu kuzidi jinsi ilivyotarajiwa, na kwa sasa hata maeneo bunge mengine mane bado matokeo yake hayajatokea, na pia bado hatujaweza kupata ama hawajaanza ile shughuli ya kuweza kujumuisha kura zitakazoweza kutuambia ni nani ameshinda kiti cha useneta au kile kiti cha ugavana. Kwa hivyo hii ni shughuli ambayo inatarajiwa itaendelea usiku kucha na hata hadi kesho. Kwa hivyo wenyeji wa kaunti ya Machakos wataweza kusubiri hadi kesho kuweza kujua ni nani ameweza kushinda kiti cha ugavana pamoja na kile kiti cha useneta. Manake katika maeneo mengi, hasa ukiangalia yale maeneo ya kujumuisha kura ya maeneo bunge, pale shughuli imekuwa ikienda polepole sana. Na kwa mfano ukiangalia matokeo ya urais waliweza kuchukua muda mwingi. Kwa mfano wapata eneo bunge, kituo cha kujumuisha kura cha eneo bunge limeweza kutuma matokeo ya urais kwa kile kituo kikuu mwendo wa jioni, na baada ya hapo ndipo aanze sasa tena kuanza kujumuisha kura za ubunge wakielekea kwenye viti hivyo vingine. Kwa hivyo itachukua bado muda sana kuweza kujua matokeo ya kiti cha ugavana pamoja na kile kiti cha useneta, na ni hali ambayo tutazidi kupiga kambi hapa usiku hadi kesho kuweza kuambia matokeo haya. Kwa sasa nilikuwa nimetoka katika kituo cha kujumuisha kura cha Kangundo na naelekea katika kituo kikuu cha kujumuisha kura cha kaunti nzima ili niweze kukufahamisha yale ambao wamepata kufikia sasa. Ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.